Nimeyasikia haya mambo ya chama ya Pwani, nimekuwa nikiyasikia. Nimesikia hata pia kutakuwa na mkutano tarehe 26, sijui tarehe 26 Manuari. Nimesikia kuna mkutano unakuwa, sijui watu kuongea mambo ya umoja, na mimi nilisema hivi juzi pale Vipingo tukiwa na Waziri Mbadi. Unajua, mimi kama Fikirini Jacobs, kijana tu kutoka hii Kilifi, hii mambo ya Coast Unity, Coast Unity, umoja wa pwani, umoja wa pwani, umoja wa pwani unaongelelewa kama tumekaribia siasa. Siasa ikipita huwezi sikia umoja wa pwani. Nitajie kutoka 2022 tupige kura mpaka leo hii, ulisikia nani amesimama akaongea umoja wa pwani? Hakuna. Angalia kutoka 2017 mpaka 2020, tukikaribia 2022, nani aliongea umoja wa pwani? Hakuna. Angalia 2013 mpaka 2015, kama nani aliongea umoja wa pwani? Hakuna. Umoja wa pwani unaongelelewa one year ama 2 years to election, kwa sababu inatumika kama political patronage, kwa neno la kizungu cha political science. Hii inatumika kama political patronage, yaani tunaitumia kama njia ya watu kukwea kisiasa. Lakini hii kusema, mimi nilisema na nasisitiza ndugu zangu, hakuna mtu, ni nani ambaye leo mmesikia nyinyi wanahabari ameamka akapiga mwenzake huku kwenye jamii yetu? Ni nani mmesikia leo kijiji cha Biubu kimeenda ikaingia kijiji cha Katofeni Ganze wakapigana? Nani? Hakuna. Watu wetu wako pamoja. Kama ni umoja, umoja huko. Nimesema tusisitize kitu kimoja. Wale wazee wetu wa kisiasa wa Afrika walisema tumepata political independence, sasa tutafute economic independence. Wao waliona kama economic independence ndio inaweza ikatusaidia kama community Africa. Hapa Coast watu wetu wako chini kiuchumi. Kama kuna kitu cha muhimu ambacho sisi tungefanya kama viongozi ni kushirikiana na community yetu maswala ya uchumi. Hii kusema tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja, tumekaa pamoja mara nyingi, tumekaa pamoja mara nyingi. Hivi leo hii mimi nawauliza, mimi ni PS katika administration ya Mheshimiwa Rais, mimi ni product ya Umoja wa Pwani? Mimi si product ya Umoja wa Pwani. Mimi nimeapply kazi na nika pull string hapa na pale, nikaenda kwa baba, baba akanionea huruma, akanishikilia, nimeingia. Unasikia bwana? Kuna wengine wametumia hiyo ya geti ya Umoja wa Pwani pia nao wameingia mahali. Issue ni wewe ni mpwani, umepata nafasi kwa serikali. Turudi mashinani hapa, tushike mikono watu wetu, tuwasaidie watu wetu kiuchumi. Watu wetu wakipata kiuchumi, maamuzi ya kisiasa yatakuwa thabiti. Lakini kama mtu tumbo halina kitu, maamuzi ya siasa yatakuwa thabiti namna gani? Nyinyi ni Kilifi peke yake ambako mpaka leo watu mpaka wagawanyiwe chakula ndo wapige kura. Yaani mpaka leo 25 years into the 21st century, the Kilifi voter, largely assisted voters, determine their choices depending on who has given them what. While other communities are very strict on the choices they make, our community is big.